Miaka 20 ya harakati rasmi za kupinga adhabu ya kifo duniani hazijawa na matokeo chanya kwa nchi 55 ikiwemo Tanzania. Shirika la haki za binadamu la Amnesty International linakadiria kuwa lilikuwa na maelfu ya hukumu za kifo zilizotekelezwa China kuliko nchi nyingine duniani. Kwa sasa asilimia 67 ya nchi zote duniani zimeridhia na kufuta adhabu ya kifo, huku asilimia 33 ikiwemo Tanzania hazijafikia uamuzi huo japo haijatekeleza adhabu hiyo kwa miaka 25. Mapendekezo ya kufutwa kwa adhabu hiyo yamo katika nyaraka kadhaa, ikiwemo pamoja na ripoti ya tume ya Jaji Nyalali ya mwaka 1992, kesi ya Ali Rajabu na wenzake dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2015 na msamaha wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano JPM kwa kubadilisha adhabu ya kifo kwa wafungwa wote kwa kifungo cha maisha. Tete Mwamtenga mwenye umri wa miaka 67 ni miongoni mwa waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa. Alikaa gerezani kwa miaka 18 kabla ya kuachiwa huru baada ya kukata rufaa na kushinda kesi anayodai ilikuwa ya kusingiziwa.
Sikuamini kama mimi kweli leo niko huru, ila nilikuja kuamini baada ya kufika gerezani nilipoambiwa kwamba bwana, leo wewe uko huru, unatakiwa upewe nini? Upewe nauli ili uweze kwenda nyumbani. Ndio nikashukuru, nikasema nashukuru sana. Ningeomba kwamba adhabu hii ya kunyongwa hii, yani serikali iangalie sana ile swala, bora upewe adhabu ya kwenda maisha.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinaungana na wanaharakati wa haki za binadamu duniani kutoa tamko la kuitaka serikali kufanya marekebisho ya baadhi ya vifungu vya sheria ili kuwa na adhabu mbadala wa ile ya kifo.
Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta adhabu ya kifo, kwa kuwa nchi ni ya kidemokrasia na inayofuata misingi ya haki za binadamu. Pia historia ya adhabu hii ina mizizi ya kikoloni ambayo kimsingi ilikuwa ni ya kinyonyaji, uonevu na ukatili. Tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya marekebisho ya sheria ya kanuni ya adhabu ili kuondoa vifungu vinavyoweka adhabu ya kifo ili kulinda haki ya kuishi kwa kuweka adhabu mbadala.
Adhabu ya kifo, njia iliyojaa mateso, ndiyo kauli mbiu ya siku ya kupinga adhabu ya kifo kwa mwaka huu, kauli ambayo inaakisi maisha ya Tete Mwamtenga alipokuwa gerezani.
Na nguvu yote ya kuweza kufanya kwa sababu ndio nimeshakuwa chini ya ulinzi kihalali, na ni kwamba tayari nimeshaambiwa kwamba wewe umehukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo ndio cho kilichoweza kutokea wakati huo. Mwili wangu wote huu niliona, yani mwili maji yanatiririka katika mwili wangu, kutokujua kabisa kwamba hivi kweli mimi nimehukumiwa. Ilikuwa si rahisi sana kama mtu anavyoweza labda kazani. Ukishaambiwa kwamba umehukumiwa kunyongwa, kwa hiyo matazamio yako kishafika gerezani ni kwamba unajua kabisa kwamba mimi wakati wote nakuja kunyongwa. Kwa sababu naweza nikakwambia kwamba nafika hata kipindi labda usiku, hata hao magereza saa zingine wanakuja kupiga tu ile minyororo kudhibitisha kama hao watu wamefungiwa kweli, basi moyo unakuwa unalipuka kuona kwamba ni muda ambao unakuwa tayari kwa kwenda kunyongwa. Kwa hiyo swala la kunyongwa kwa kweli ni swala moja ambalo ni gumu sana.
Licha ya harakati za kupinga adhabu ya kifo kuanza miaka mingi nyuma, lakini rasmi maadhimisho ya siku ya kupinga adhabu hiyo yalianza miaka 20 iliyopita. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.